Yes, na tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya, lakini leo tumetoa onyo. Onyo hili linaitwa mama mkanye mwanao, na hapa tumekuja kudhihirisha kwamba sisi ni wakubwa kwa namna gani. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wana tabia za kuongea ongea kuhusiana na Simba, mara Simba imefanya hivi, imeenda hivi, imefanya hivi, leo ni onyo. Leo tumewapa onyo, alafu kama wanataka mziki waje hata saa asubuhi saa 8 mchana tunacheza nao hapa.
Ukubwa huo mmeudhihirisha kwa namna gani, na ikiwa hamjapata goli na pia
Sawa, na kudhihirishia ukubwa wa Simba ambayo imeingia CAF Champion kwenye hatua za makundi, na kudhihirishia ukubwa wa Simba ambao umecheza mpira mkubwa sana leo, ambao ndugu zetu walikuwa wananyosha miguu na kusema bwana refa maliza hili jambo, maliza tutakufa. Na kipa wao anasemaga ananyaka mishale, ila leo alikuwa ananyaka balale kwa sababu muda wote alikuwa analala. Yaani muda wote. Sisi tunawataka hata kesho saa 8. Hata kesho saa 8 kwa timu yao hii. Tumesema hivi, mafuta na maji vitajitenga muda si mrefu.
timu yao hii hii, lakini mmeshindwa kuwafunga siku ya leo, mnawatakaje kesho?
Nasema hivi, mafuta na maji vitajitenga. Tumeshindwa kuwafunga, hatujakuja kwa nia ya kuwafunga, tumekuja kwa nia ya kuwapa onyo. Alafu wakitaka tuwafunge tukutane raundi ya pili.
Mlisema mnataka pointi 3 kutoka kwa Yanga ili mkae kileleni, hatimaye mmezikosa. Mnajipangaje na mechi nyingine zinazofuata?
Mimi nahisi kwa swala la kukaa kileleni kwetu sisi hatuna shida. Unauliza ubwabwa Pemba? Mbona swala la kawaida sana hilo. Ni sisi tu kuamua tukae lini. Kwa hiyo wao wenyewe wajiandae na wao wenyewe wanaanza kukusanya vilago vyao hivyo. Yaani wanaona umziki sio poa. Kwa hiyo wao wenyewe wanaanza kukusanya vilago, wajue wao wanaenda kukaa sehemu gani. Wanajua wenye sehemu yao ambao huwa wanakaa ni sehemu ya namna gani. Kwa hiyo binafsi yetu popote ambapo watakwenda sawa, ila nafasi yetu sisi haihitaji mambo mengi wala haihitaji propaganda nyingi. Muda wetu utafika, tutaongoza ligi na tutalichukua kombe hili mpaka sisi tuchoke. Wamesema wao wanataka kombe, wao watachukua kombe la chai, ila kombe tunalotaka sisi mpaka tuchoke sisi ndio tutajua tutawapa wao.
Mlikuwa mnazungumza pila El Clasico kutoka kwa Pablo. El Clasico mmeliona leo?
Yeah. Tumeona pila El Clasico, pila tikitaka, pila la Madrid, pila Spanyora, pila zuia zuia, pila mzima, mzima Mayele. Kuna mtoto mmoja pale alikuwa anaitwa Baka Inonga. Kuna yule jamaa wao anafanyaga hivi kama ana degedege. Watakuja waanguke madegedege. Kwanza mimi sielewi leo alikuwepo uwanjani yule jamaa alicheza. Wewe alicheza. Na yule mwingine yule anusukasuka sijui nani alikuwepo.
Gala.
Alikuwepo uwanjani? Mimi siamini.
Kwa nini?
Naombeni ushahidi, siamini. Walikuwepo?
Bangala ndani ya Uchwa ndani, Mayele ndani.
Na Ucho pia alikuwepo. Ayayaya, Pablo mtu mbaya nyie. Pablo kashindwa kuwafunga, kamficha Ucho, Bangala, Mayele ndio unasema ndo forward wao. Alikuwepo pia. Kacheza kangapi yule jamaa? Maana mimi sijamuona. Au
Alitoka akaingia Makambo.
nasikia Makambo hajagusa hata mpira, sijui umesikia?
Mimi sijaangalia mechi. Wewe vipi umemwona Makambo?
Mimi na mahadisiwa nasikia wote Makambo hajagusa mpira. Si nini na mimi sijapenda kwa kweli. Sijapendezwa na tabia. Makambo hajagusa, kwani hajagusa mpira?
Nikikupa nafasi ya kumchagua mchezaji bora kwa upande wa Simba, tuanze huko afu tutamalizia na Yanga.
Sawa, mimi kwa upande wangu wachezaji wote wamecheza vizuri. Congratulations kwa Inonga Baka. Kuna mtikisha vichwa kama ana degedege. Leo unasikia alikuwepo uwanjani japokuwa mimi sijamuona kabisa kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo binafsi yangu congratulations kwa wachezaji wote wamepambana. Tumeona tumecheza mpira. Yaani hii ni kudhihirisha heshima ya timu kubwa, na Tanzania kuna timu kubwa moja tu. Wakati sisi tuko namba 6, kuna kilabu sijui kijitimu kiko namba 388.
Weke mpo namba 6 wapi huko bana? Hizo taarifa
388.
mpo namba 6 kwenye nini?
Wewe uone rekodi zinasemaje? CAF. Rekodi hazidanganyi bwana.
Taja basi mchezaji ambaye alikukosha siku ya leo kwa upande wa Yanga,
Haki ya Mungu. Sasa ambao nilikuwa nawategemea hawajacheza. Hawajacheza leo.
ambaye umemwona amecheza sasa, je, kama alicheza bora
Labda kipa wao mchezaji bora maana amelala sana. Tunataka tumchukulie na magodoro yao wanaotulazimisha tuwatangazie.
mabango mambo ya manini hayo yalikuwa kama vile nyie.
Mimi timu yangu ilikuwa bora tangu nakuja uwanjani, tangu natoka nyumbani.
Tuendelee kwenye mabango.
Naamini kwamba timu yangu ni bora. Lakini nimeamini kwamba timu yangu inakuja kushinda, lakini kwa nguvu kubwa aliyoitumia kocha wao wa Yanga Kuizuia Simba isije ikamfunga imefanikiwa, lakini mimi macho yangu yalikuwa yanatapatapa sana kutafuta angalau macho yangu yangeona hata bango la GSM popote, lakini mpaka natoka uwanjani dakika 90 zinaisha sijapata kuona bango la GSM likibandikwa hata kwenye jukwaa la Yanga, sijapata kuona.
Mimi mwenyewe nilikuwa makini kutafuta hiyo.
Na ndio maana napenda kusema kwamba sipendi kuongea sana, lakini napenda kusema kwamba GSM wajipange. Hii unachokiona kwa GSM sipendi kuwalaumu. Wao kama wadhamini wanatoa pesa, wao kama wadhamini hitaji lao kuona brand yao ya GSM ikifika mbali, lakini sehemu walipowekeza katika klabu ya Yanga Africa sio sehemu sahihi. Lengo lao wakiona kwamba nembo yao ya GSM ikipepea kimataifa kama inavyopepea Simba Sports, kama inavyopepea Mo Extra, lakini sio hivyo. Yanga game moja kimataifa chali. Ndio maana GSM anatapatapa, anahangaika kutumia gharama kubwa, kutumia nguvu kubwa, angalau na yeye basi hata brand yake ya GSM itangazwe. Lakini napenda kumwambia kwamba sisi kama Simba hawezi kutumia mgongo wetu kumtangazia brand yake. Mimi napenda kumwambia kwamba akaye ajipange GSM na timu yake ya Yanga kuhakikisha kwamba je, inafikaje nembo yake mbali, lakini asitumie nguvu kubwa kutaka kutumia mgongo wa sisi wawakilishi wa kimataifa wa Tanzania kwamba eti tuiwakilishe GSM, ni hapana. Lakini ujue kabisa kwamba sisi tuna mwanadada mahiri kabisa. Yaani napenda nikushukuru wewe, napenda niwape big up sana wanadada wakiongozwa na Madam Barbara Gonzalez.
Alafu yuko wapi?
Kazuiliwa leo hapa.
Yuko wapi?
Kwa upande wa mechi ya leo tukizungumzia kiujumla, unadhani madhaifu yalikuwa wapi kwa upande wako mpaka kushindwa kufunga magoli, lakini nafasi nyingi ilitengeneza? Twende kwenye upande wa soka.
Sisi tulikuja imara sana. Tulijidhatiti kuja kuchukua ubingwa, kuja kukaa kileleni, kuja kupata pointi 3. Lakini kwamba tuliocheza naye alikuja kwa lengo la kutuzuia tusije tukamfunga. Hakuja kwa lengo la kutaka kuifunga Simba, anajua kabisa uwezo huo hana.
Mlikuwa mkisema kwamba kuna pila El Clasico leo litatembea. Pila El Clasico kwako wewe lilikuwepo au uliona pira gani?
Yes. Yeah. Pila El Clasico lilianzia kwa Enoch Enonga, likaja kwa Jonas Mkude Nungunungu, likimfikia huyu mtoto anaitwa Sadio Kanouté, akimpelekea Bernard Morrison, akimpa huyu mtoto anaitwa Kibu Dennis.
Umeona alafu hizo.
Lakini kwamba kwa nguvu kubwa waliotumia wapinzani wetu wamefanya lile El Clasico lisionekana, lakini sisi naambia no sweat, hamna shida. Sisi tumechukua pointi moja, tunaondoka, tunakwenda kimataifa kuiwakilisha nchi. Tuna jukumu kubwa sana tulopewa na Mama Samia kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya soka Afrika. Sisi ni wana makundi, sisi ni wana makundi wa kombe la shirikisho Afrika, tunakwenda kuiwakilisha Tanzania vizuri sana. Tunakuja kuchukua tena kombe la NBC.
Mtani lakini anaongoza hapo kwenye NBC.
Kuongoza kwetu sisi haitupi tumbo joto. Yaani kuongoza, anaweza kuongoza hata Masau Bwire, lakini swala la kuchukua ubingwa ni swala la Simba Sports.
Hata mwaka jana aliongoza hivyo hivyo, msimu uliopita aliongoza hivyo hivyo.
Mabango mambo ya manini hayo yalikuwa kama vile nyie.
Mimi timu yangu ilikuwa bora tangu nakuja uwanjani, tangu natoka nyumbani.
Tuendelee kwenye mabango.
Naamini kwamba timu yangu ni bora.